Naam, karibu mtazamaji kwa awamu ya pili ya Mwanga wa Ebru, kipindi kikiwa ni Kikao Alhamisi. Mgeni tayari ameshafika studioni, namzungumzia June Dezina Vel. June, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, hali shwari.
Vipi hali?
Ehe, mafua kidogo lakini napata nafuu.
Kawaida, sababu ya vumbi vumbi hapa na pale, mafua ni lazima.
Ndio. Sasa wengi wanakujua kama nani eti?
Sawa, majina yangu kamili ni June Dezina Vel, lakini watu wengi sana, haswa mashabiki wangu ambao ni wengi sana kwenye redio, wananifahamu kama Malkia wa Taarab, Tausi mwenyewe.
Naam. Ehe. Wa taarab, Tausi mwenyewe.
Yeah.
Haya basi, mwelekezi, tuonyeshe taarab kidogo kisha tuendelee.
Najua Mungu atayataka wenyewe atawarudieni. Ubaya mnaotaka utupatie asilani. Hamkatazwi, hamkatazwi umbea, wamnasema kweli, japo vitabu vimetwambia ni mbaya, ni mbaya kweli kweli. Hamkatazwi, hamkatazwi umbea, wamnasema kweli, japo vitabu vimetwambia ni mbaya, ni mbaya kweli kweli, ilo mlokusudia penzi letu kulikatili, hapo sitawachia, upitisha ufedhuli na mlivyodhamiria.
Iliyojulikana kama Mfalme Mzee Yusuf katika bendi linalojulikana kama Jahazi Modern Taarab. Sasa hivi wanaondoka na hicho kibao murwa kweli kweli kinajulikana kama Tuacheni Tulivyo.
Au sio? June, karibu tena eh? Na hii muziki ya taarabu hii ni kweli kwamba huwa na vijembe vingi, kwamba wakiimba hivyo kama tumeketi wawili hivi nitasema ai, June ameweka hicho kibao ili kunisuta mimi.
Asante sana. Basi ni kweli kabisa, manake mziki wa taarab mara nyingi huwa inatungwa kulingana na maisha yetu ya kila siku.
Ehe. Ehe.
Utapata wake wengi, samahani, wake wenza mara nyingi wakisutana, wakitukanana, wanapitia pitisha yale maneno, yale message wanapitisha kupitia mziki wa taarab kwenye mafumbo.
Naam. Ndio. Ndio. Ehe. Kwenye wa taarabu, kwenye mafumbo ile. Sasa ulipenda vipi taarabu?
Mimi mwenyewe tangu nikiwa shuleni nilikuwa nikipenda sana mziki tofauti tofauti, lakini nilipoibuka katika ulimwengu wa utangazaji nikaja kupenda zaidi mziki wa taarab.
Ehe. Ndio.
Manake mziki wa taarab ni mziki wa ustaarab ambao unasikizwa na wastaarabu sana.
Mhm. Wastaarabu.
Ukienda kama taarab night hauwezi kuona watu walevi walevi wanaingia kule ndani kuvuruga ile entertainment.
Ehe. Ehe.
Watu wako pale utaona ni watu ambao ni wastaarabu.
Ndio. Hawana makeke, sijui kurushiana nini.
That's why. Hawana makeke, hawana fujo. Lakini sasa wewe kama unaelewa maana ya yale methali na misemo yanayotumiwa katika mziki ya taarab, hapo sasa ndio utaweza kufurahia hata zaidi.
Ndio. Ehe. Ehe.
Yeah.
Sasa utatuelezea hayo baadaye, lakini kwa sasa tuanze kupanda mti kuanzia chini, tusianzie juu.
Kabisa.
Katika wanahabari, June, mwanzo umezaliwa wapi, umeibukia wapi?
Aha. Ndio.
Mhm.
Okay, mimi ni mzaliwa wa sehemu ndogo sana inayojulikana kama Eldama Ravine. Eldama Ravine, pale nilizaliwa kule na nimelelewa kule. Wazazi wangu wametoka Ushelisheli, lakini mimi ni mzaliwa wa Kenya, hivyo basi mimi ni Mkenya.
Ehe. Umetoka Seychelles?
Wazazi wangu wametoka Seychelles, lakini mimi ni Mkenya. So nilizaliwa Eldama Ravine, nimesoma kule shule ya msingi, shule ya upili nikaenda zangu Nakuru.
Ndio. Mhm.
Kutoka Nakuru ndipo nilipoweza kuja zangu Nairobi.
Mhm.
So ilipofikia mwaka wa 2013 Niliweza kumuona jamaa mmoja anajulikana kama Mohamed Juma Njuguna, yule mzee machachari kweli kweli mwenye kutangaza mpira kwenye Radio Citizen.
Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Bila shaka, naam.
Nilimuona akisoma habari kwenye Citizen TV. Wakati hiyo Citizen TV ilikuwa changa sana. Hapo niliweza kupata motisha, nikasema jamani, ikiwa Mohamed Juma Njuguna aweza soma habari, sembuse mie, mi naweza kufanya vizuri zaidi ya hapo, manake najua Kiswahili changu kizuri, nifanya vizuri sana katika lugha ya Kiswahili nilipokuwa shuleni.
Na unaweza ukasoma zaidi. Ehe.
Kisha nikasema sura pia si haba ninayo.
Unayo. Ehe. Maumbile ya kishelisheli pia yapo.
Sasa nikasema haya, sasa ni mimi na nitafute kazi ya kusoma habari.
Wakati ulikuwa katika shule ya upili ama umeshamaliza chuo?
Wakati nilikuwa nishamaliza high school, nifanya fanya kazi hapa na pale, kwa Wahindi sales marketing hapa na pale.
Ehe.
So nilipomuona yule jamaa vile nilivyosema hapo awali, nikafunga safari hadi Royal Media. Nikaenda nikamuona mkuu wa redio pale na nikamueleza azma yangu, nikamueleza kwamba mimi nadhani najiamini naweza kusoma news kwenye TV. Lakini katika yale mazungumzo kati yangu na yeye, aliponitizama na kunisikiza akasema hapana, wewe naona unaweza kufanya vizuri sana kwenye redio.
Na uhakika.
Na wakati kwa sababu mimi mazungumzo yangu ya haraka, mimi sina utaratibu katika kuzungumza.
Mbona akasema hivyo sasa? Ehe.
So akanambia wewe waweza fanya vizuri sana kwenye redio.
Ehe. Ndio. Kwenye redio.
Lakini akaniambia lakini wewe haujaenda training yoyote, hujaenda college, itakuwa vipi? So mimi kwa sababu nilikuwa na ile confidence nyingi sana, nikamwambia tafadhali naomba nipatie wiki 2 tu niingie kwenye studio ya redio, nipe nafasi niweze kupata mafunzo. Katika hizo wiki 2 ikiwa sitokuwa nimeelewa chochote, nitasema at least ulinipatia nafasi ya kujifunza, nikashindwa.
Nikashindwa.
So kuanzia pale nikapewa nafasi mimi huyo ndani ya redio. Nilipoingia pale Radio Citizen, ilikuwa ndio mwanzo ya kufanya kazi ndani ya Radio Citizen katika miaka 12. Nikafunzwa, nikaelewa na nikawa one of the best radio presenter Kiswahili, Radio Citizen.
Na ulihisi vipi sasa ulipopata ile nafasi siku ya kwanza? Uko kwenye studio, umekuwa ukiitaka kabisa.
Ndio. Nakwambia, okay, wakati nilienda kule sikuwa nafikiria kwamba naweza kufanya kazi ya redio.
Umepewa. Ndio.
Nilikuwa nafikiria kufanya kazi ya kusoma news katika TV.
Katika TV.
Lakini acha nikwambie Wetende, nilipoingia pale, kazi ya redio kweli iliingiana na mimi vizuri sana. Manake nazungumza kwa haraka, pia Kiswahili kizuri. Kisha na story kibao, ukiniona hapa kwenye redio na story kibao.
Ehe.
Kisha music selection kwangu perfect.
Ehe.
So nikiwa pale kwenye redio nikakuwa best entertainer, one of the best presenters.
Watu walikuwa wakikwambia vipi? Watu ambao labda mlisoma nao, watu wa nyumbani,
Yeah. Watu hawakuamini.
waliposikia mara ya kwanza sauti yako?
Waliposikia mara ya kwanza niko kwenye Radio Citizen wakasema, ai, yule ni msichana wetu Eldama Ravine. Jamani, ametuinua, ingawa Ravine Town ni ndogo sana, lakini huyu msichana ametuinua sana.
Ehe. Haikosi walichinja ng'ombe.
Walifurahi sana, nakwambia walifurahi sana. Hata ikabidi mwalimu mkuu wa Shimoni St Patrick's Primary School, ambaye pia alikuwa ni mwalimu wangu wa Kiswahili, alipanga safari akaleta wanafunzi kutoka Eldama Ravine mpaka Royal Media Services.
Ehe.
Wakaja pale kuniona mimi tu, na mimi nikafanya shughuli za kuwatembeza kule ndani kwenye studio za radio, kwenye studio za TV, nikawatembeza, lakini hawakuamini kwamba kweli mimi nilisomea Eldama Ravine St Patrick's Shimoni.
Ndio. Na ulipopata nafasi ya kuwa mwanahabari na ilikuwa ndoto yako, ulikuwa unaona kwamba nina kipaji, nina sauti, nina talanta.
Ndio. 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 Ndio.
Katika fikra zako kitu kipi kilikukujia? Je, uliridhika nafsi yako?
Niliridhika sana. Na niliona kwamba sasa hivi nimeingia kwenye nafasi inayonifaa. Hiyo kazi niliona kwamba inanifaa kabisa. Manake sauti ninayo. So katika hizo miaka zote nilifanya kazi kule, nilifurahia sana kazi zangu. Na ningependa nikufahamishe kwamba katika Radio Citizen nilikuwa mtangazaji wa show tofauti. Ningeambiwa nifanye reggae ningeifanya vizuri sana. Ningeambiwa nifanye gospel show ningeifanya vizuri sana. Ningeambiwa nifanye rumba ningeifanya maridadi, mwenyewe ungesikiza ungefurahia.
Alafu tukija taarab ndo sasa ngome yako sasa.
Sasa taarab pia nikaanzisha pale show ya taarab, nikaipatia jina Rusha Roho.
Ndio.
Ikawa kweli na Rusha Roho kweli kweli. Ilikuwa ni ngoma, ni kipindi ambacho kilikuwa kikingojewa sana kila siku ya Jumapili, na ilikuwa na follow up kubwa sana countrywide na hasa kaunti ya Pwani.
Jumapili, naam. Ehe. Namna sasa baada ya hapo June, naweza nikasema kwamba ama kukuuliza hivi, safari yako katika wanahabari. Wengi hudhani kwamba wanahabari barabara ni nyoofu tu. Je, changamoto zipo?
Sio nyofu, kuna changamoto nyingi sana na haswa kwetu sisi wanawake. Yeah. Manake unaweza kuwa unafanya kazi, ukafanya kazi yako vizuri sana, Lakini unapata pengine kuna boss fulani pale ambaye pengine ana hisia tofauti na wewe. Na wewe sasa ikiwa hutakubali vile anavyotaka na wewe inakuwa sasa inakuwa ni fujo. Inakuwa hauna usalama pale kazini. Hata unafanya kazini lakini kila wakati utakuwa unaudhika, manake yule hata kupatia nafasi ya kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo changamoto haswa kwa wanawake ni nyingi sana ukiwa kama mwanahabari ama ukiwa katika hizi shughuli za utangazaji.
Kwa hivyo ni kweli kwamba kwa mfano mtoto wa kike anapotafuta hii kazi ya wanahabari, wengi ama mabosi wengi, waajiri wengi, hata katika nyanja nyingine hutaka labda kulala naye ili ampatie kazi.
Ndio. Ndio. Yeah. Haswa. Hivyo basi inamaanisha kwamba mtoto wa kike mara nyingi huwa anapitia mambo mengi sana, changamoto nyingi sana.
Ndio.
Mwingine anaweza kuambia mimi ikiwa nataka nikupe kazi nitakupa, lakini lazima ufanye 1 2 3. So usipofanya hayo inakuwa sasa we kazi hauipati. Haya, pengine atakupa kazi kisha baada ya muda fulani ndio ataanza kuleta hizo upuzi. Na ikiwa utaelewana naye basi jua kwamba wewe mambo yako haitaenda sawa.
Na June, kwa mtazamo wako, tuweza tukakabili vipi hiyo changamoto?
Mimi ningependa kumweleza mtoto wa kike yoyote ile ambaye ananisikiza siku ya leo na kusikiza hii interview ya kwamba lazima mtu akuwe na msimamo wake. Usiwe mtu wa kupelekwa kama upepo. Eti umefika mahali mtu sasa anataka kucontrol kwa sababu amekupa kazi. Achana na hiyo kazi, tafuta kazi kwingine. Manake ukifanya hivyo utakuwa mtumwa. Wakati utaambiwa ufanye vile useme haufanyi, sasa itakuwa ni mambo mengine yasiyowezekana. So ningependa kumuomba msichana yoyote ama mtoto yoyote wa kike ama mwanamke yoyote ambaye ananisikiza sasa hivi anafanya kazi kwa media, asikubali mtu yoyote kumfanya awe slave. Asikubali kumtumia vibaya.
Kumtumia. Na
Aende pale afanye kazi yake na awe na heshima yake na mambo yake yatakuwa sambamba.
tukirejelea katika wanahabari wako, ukiwa katika redio, siku ipi ambayo labda uliamka ukakwenda kwenye studio ukafanya kazi mpaka uliporejea nyumbani ukahisi da, leo imekuwa siku babu kubwa?
Ndio. Sasa kuna wakati mmoja nilikuwa kwenye redio ambapo wale ambao walinifunza kazi kwenye redio waliweza kuhama wote kwa siku moja, presenters wa 7 walihama, yani wakatoroka Radio Citizen wakaenda katika kituo kingine kipya. So mimi nilibakia pale peke yangu na nilichapa kazi, nilikuwa nafanya mid morning show, nafanya yani show zote. Na baada ya hapo nikaona kwamba nilifanya vizuri na nikaona kweli ninajiweza sana katika kazi zangu za utangazaji. Yeah.
Na kuna mtu pale nyumbani hasa wanaochangamkia wanahabari, wanaotaka kuwa wanahabari, wanafuata hii kazi kwa sababu ya umaarufu, utawaambia nini?
Ndio. Ningependa kusema jambo moja Wetende. Pengine unaweza kuona mtu ambaye ni mtangazaji mzuri sana wa redio na ukatamani na wewe pia uende usome ili ufanye kazi kama yule jamaa anayefanya. Lakini ningependa kusema jambo moja. Kazi ya utangazaji, haswa utangazaji wa redio, radio presentation, inahitaji sana talanta ya mtu. Unaweza kuwa umesoma, una makaratasi, una madigrii, una masters, lakini ukiingia pale kwenye studio, ile dakika unaweka microphone on, unajipata umekuwa blank, haujui useme nini. Waona, umechanganyikiwa.
Nakumbuka labda una saa 4, una saa 5 kuzungumza na watu.
Ndio. Sasa lazima uwe na ile, ukiwa na ile talanta inafanya kazi yako kuwa rahisi. Manake kama mimi ungenisikiza kwenye redio, ungeshindwa huyu dada kwani haya maneno yote anayatoa wapi? Manake mimi nikishaweka microphone on, maneno tu inanikujia kwenye akili, najua ya kusema automatic, inakuja automatic. Sio ati ninangojea kutafuta maneno, hapana. Maneno inakuja automatic. Hiyo ndio kitu ninamaanisha ni talanta. Kwa hivyo ndio ninamaanisha kwamba kuna watu wanaweza somea hizi kazi, lakini pale pale kwenye redio, kwenye microphone lazima utumie talanta yako. Yeah.
Sidhani kwamba labda kitu kingine kitakufanya ufanye vizuri pale, au sio?
Ndio.
Na kama bado tuko katika masuala ya talanta,
Aha.
kuna wanafunzi wengi wanasomea wanahabari, wanadhani kwamba ni safari rahisi, lakini umezungumzia ukasema kwamba hasa kwa mabinti changamoto zipo, na ukatuambia siku yako ile ambayo ilikuwa nzuri zaidi, mbovu zaidi.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Mbovu zaidi ni kwamba siku moja nilikuwa kwenye studio nachapa kazi kama kawaida, nilikuwa mchangamfu, nilikuwa mwenye furaha tele, lakini nilifanya kosa moja ndogo sana, siwezi kumbuka ni kosa gani, lakini kuna mdosi alinipigia simu na akanipa kisomo ya kishua. Wajua, haitakikani mtu akiwa kwenye studio, ukifanya makosa inatakikana uachane naye yule presenter afanye kazi zake mpaka amalize. Akimaliza ndio utamuita, mwambie njoo kwenye ofisi yangu, hapa na hapa haukufanya vizuri, haukufaa kufanya hivi, ulifaa kufanya hivi. Lakini ukimpigia kelele yule presenter akiwa kwenye radio live, unampigia kelele, Ukuwe na hakika kwamba hiyo show yote kuanzia saa hizo, hiyo show yote utakuwa umeisambaratisha.
Sambaratisha. Na ukiwa mdogo ulikuwa unataka tu kuwa bado kwa mwanahabari ama kufanya mauzo?
Mimi nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya muziki. Muziki wote ambao ungechezwa upya, kuna kitabu hadi siku ya leo niko na hicho kitabu. Ningesikiza, niandike, niandike, kisha wakiimba na mimi pia nafuatilia kuimba. Na hilo jambo lilinisaidia sana katika presentation ya radio, manake selection yangu ya muziki iko safi sana. Ikiwa ni rumba, ikiwa ni reggae, ikiwa ni gospel, yani mimi niko all over, naweza fanya show yoyote, sio mtangazaji wa kufanya show moja peke yake. Wajua kuna watangazaji wengine ambao hawawezi kufanya show zaidi ya moja, lakini mimi naweza fanya show zote comfortably bila kuwa na wasiwasi yoyote.
Wanifurahisha kweli kweli. Na sasa tukirejea katika taarab June.
Haya, taarab sasa nikafanya fanya taarab kule Radio Citizen Rusha Roho kwa muda mrefu kweli.
Ndio.
Kisha nilipo resign kutoka Radio Citizen niliweza kujiunga na QFM, nikaanzisha show nyingine mpya ikijulikana kama Misakato ya Taarab.
Ndio. Naam. Naam. Ehe.
Hiyo show ilikuwa imevuma kweli kweli kama moto wa mwituni na ikapata watu wengi sana, followers wengi sana countrywide.
Ehe. Naam.
Hata wale wenye wako kule bara waliweza kupenda sana taarab kwa sababu ya jinsi nilivyoweza kuitangaza na kuwaelezea mengi zaidi kuhusu mziki wa taarab na mienendo yake. So nikaendelea hivyo, alafu nikaja nikaingia QTV. Nikapata contract, nimesign contract, kila kitu tayari. Wakati nilikuwa tayari kabisa kufanya show yangu ya kwanza ya taarab, ambapo niliipatia jina Misakato ya Taarab. Wakati nilikuwa tayari kabisa kuianza show, sasa pale ndio QTV ikaja ikafungwa, QFM ikafungwa, Nation FM ikafungwa. Sasa singeweza kuendelea na ile show ambayo nilikuwa nimeipangia tangia hapo awali.
Lakini pamoja na hivyo, hata kama wakati mwingine uzuri ni kwamba kipaji umebakia nacho, talanta imebakia kwako, au sio?
Ninacho. Aha, kabisa.
Na utamshauri vipi labda mwanafunzi ambaye anataka kuwa mwanahabari awe na kwanza hii sauti yako sasa ni kitu nakunywa? Wacha niulize maswali ya watazamaji au wasikilizaji kule.
Hakuna. Nitakwambia jambo moja, Namshukuru Mungu sana, manake sauti nimepewa na Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio, ndio.
Manake sio hata kuzungumza hivi vile ninavyozungumza na wewe. Kwenye redio niko na sauti ambayo ni sauti very strong. Kwenye road show zote mimi ninaweza ku MC kuanzia asubuhi mpaka jioni na sauti yangu itakuwa ni ile ile, hakuna kubadilika. Na unajua kwenye road show lazima tunaongea sana sana sana. Lakini nitazungumza kuanzia asubuhi hadi jioni, sauti itakuwa bado imebakia pale pale. Wenzangu utapata wanakunywa maji ya ndimu, maji moto na nini, mimi niko shwari, sina wasiwasi. Sio ati sababu ninatumia lolote, hapana. Ni Mwenyezi Mungu tu kanibariki na sauti nzuri, sauti yenye nguvu.
Kudra tu za Mwenyezi Mungu. Ehe. Haya basi, tunapomalizia June, kama ama kabla hilo swali la kutuambia maswala unayopangia ama unayotazamia, wewe utoa wapi motisha katika utangazaji wako?
Ndio.
Labda kabla ya kufanya show, kama ni kusoma, kama ni kufanya kitu fulani.
Yeah. Wajua kama sasa hivi kuna mambo mengi sana katika internet. Saa zingine hufanya research, naangalia kama ni taarab, nafanya research kuhusiana na mwanamuziki fulani fulani, najua alianzia kuimba kuanzia wapi, amekulia wapi, anacheza na bendi ipi, mambo kama hayo. Research huwa inasaidia sana kwa mtu yoyote ambaye anafanya kazi za wanahabari na radio presentation. Yeah.
Alafu mwisho kabisa tuambie sasa, kama hautangazi wewe hufanya nini, na pia tuambie unatazamia kufanya nini sasa.
Okay.
Naam.
Sasa hivi kusema ukweli mimi sijishughulishi sana na kutafuta kazi za kuandikwa. Sasa hivi nina kampuni yangu mwenyewe inaitwa Tausi Communication Services, ambapo ninafanya shughuli za road shows, advertisements, nafanya shughuli za events organizing na mambo kama hayo. Hapo angalau napata mkate wangu wa kila siku, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Riziki.
Na ninaona pia nishikilie hiyo kazi yangu manake pia inaniangalia vizuri. Kwa hivyo sio lazima kuandikwa kazi. Ikiwa mtu anaweza kujifanyia yake mwenyewe pia ni vizuri zaidi.
Na wapenzi wako wa taarab wana imani kwamba utakuja kuwaburudisha pia?
Wapenzi wangu, ndio, nina imani. Manake siku kama ya leo mtu akiniitia kazi, bila shaka nitaenda kufanya hiyo kazi.
Ehe.
Manake hata saizi kwenye Facebook kila wakati wananiuliza, ai Bi Tausi umeenda wapi?
Ehe.
Tumekumiss, tumekukosa sana, uko wapi?
Na ndio maana wengine nikaona Baadhi ya hayo maoni nikasema nikuite angalau usemezane nao.
Tunakuhitaji. Ndio. Na siku ya leo najua kwamba wapenzi wa taarab ambao ni mashabiki wangu sugu, najua wamefurahi sana siku ya leo kunipata ndani ya Ebru TV na wamenisikiza na wamepata kuelewa mawili matatu kunihusu.
Asante June kutenga muda wako kuja kusema nasi na nakutakia kila la heri.
Nashukuru sana Wetende, asante sana kwa mwaliko wako.
Shukran.
Asante.
Haya basi, huyu amekuwa ni June Dezina Vel, ukipenda mwite Tausi mwenyewe. Na kweli anapendeza, urembo, sauti umesikia, fasaha, nyororo nzuri. Na kufikia hapo basi nasema ni asante kwa muda wako. Lakini kabla sijaondoka, kumbuka kwamba natoa shukrani za dhati kwa Lugo Collection kwa kuhakikisha kwamba mie na kuletea kipindi hiki nimependeza kiasi hiki kwa maana ya suti. Kwa hivyo kama wataka suti maridadi kama hii, wana aina nyingi tu. Mimi nilikwenda pale nikamwambia nataka hii ambayo na rangi ya kijivujivu hivi. Kwa hivyo wapigie simu kupitia nambari 0725824904. Nitarudia 0725824904. Waweza basi ukawapigia simu na watakwambia labda mahitaji, zile nguo ambazo wako nazo kama ni suti, na utawaambia nataka hii, nataka muundo huu uwe hivi na kadhalika. Alafu pia viatu, kama unataka viatu vya kupendeza watafute kwa nambari hiyo hiyo na utavipata. Katika FB wanajiita Lugo Collections, alafu katika tovuti watafute kwa www.lugo.co.ke. Kufikia hapo, asante sana, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Victor Wetende.